You may not see our armor, you may not see our shields, but we're on the battlefield where the unseen wars are real. Defenders of our faith, we never withdraw. A fighting force that the enemy never foresaw.
Na ndio maana wao angalia walipofikia. Unajua kuwa wao huwa wanaoana wao kwa wao ili utajiri usiende nje. Wanafikiria mbali. Wanasema tulikuta tulijitu huko, hata alijalipa gharama, tuliingiza kwenye ukoo. Hapana. Bora mtoto wa baba mdogo anaolewa na mtoto wa shangazi. Kwao ni safi. Kwa sababu gani? Wao wameinvest, wamehakikisha kuwa maono yao ni ya vizazi na vizazi. Kwa asije akaingia ambaye hana damu ya kwao, ili asije akapoteza yale maono ambao wameyaona ndani. Ndio maana wao inawezekana kuoana. Lakini nakuuliza swali jioni ya leo. Je, na wewe umekaa hapo unawaza nini juu ya vizazi vyako? Una kitu gani cha kufanya ili watoto wako wawe salama, watoto wao wawe salama? Sasa hivi kuna wengine wana watoto hawana uhakika kama hata chuo kikuu watasoma vizuri. Sasa hivi wana watoto hawana uhakika kuwa wajukuu zao wakijifungua, wajukuu zao wakija duniani watakuwa na uwezo wa kuhakikisha kuwa wanakaa vizuri. Na hii ni hatari sana. Angalia sasa, hii nimekukemea kwa jina la Yesu, usije ukaifikiria ninazaa mtoto ili aje anisaidie. Mwangalie jirani yako kwa macho. Mwangalie kwa macho. Mwambie jirani, hakikisha usifanye hivyo. Jiandae. Mwambie ile sio bahati mbaya. Sijui anaelewa. Kuna vitu havitokei kwa bahati mbaya, unakusudia kabisa. Kwa mfano kumleta mtoto duniani, sio hakuna bahati mbaya. Sio bahati mbaya, ulikusudia. Alafu umekusudia. Ulivyomaliza kukusudia, mtoto duniani amekuja anahangaika. Ndio maana wazazi wanakufa mapema, wanaacha watoto wao, kwa sababu wamewaleta duniani bila sababu na wanateseka bila sababu. Kama wewe haukupata bahati ya kupendwa na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, usiwachukie. Bwana asifiwe. Hakikisha kuwa 100% unawasaidia watoto wako kuwapenda na kuwafanyia vitu vyema ambavyo hukufanyiwa. Sio kwa sababu mama yako alikuwa kama mwanajeshi, akikwambia kalete mwiko, ukichelewa anakusindikiza na mwiko, anakusindikiza na moto. Si nimekwambia au hujasikia? Bwana asifiwe. Nilikuwa na shangazi yangu mmoja, sasa ni marehemu. Nikiwa kijana nikasema siwezi kumpa hata jina lake mtoto wangu, hata kwa bahati mbaya. Alikuwa na tabia moja, anatema mate alafu anakutuma safari ambayo anajua hayo mate atakauka, na ukirudi aidha uchague upeleke alichokutuma afu hajakuona, ili ukalale nje, ili uongeze kesi nyingine, au akirudi akubonde. Yaani alikuwa anakutafutia sababu. Bwana asifiwe. Yule shangazi yangu alikuwa ni hatari. Alikuwa ni hatari sana. Nakumbuka nilikuwa bado mdogo kabisa.
Akanituma dawa ya Kiingereza, sijui ilikuwa ni dawa gani. Akaniambia nenda unaimba njiani. Wakati naondoka nilikuwa naenda vizuri. Nilipofika duka la madawa nikasema naomba dawa. Nilijifikiria nirudi nipigwe au, kwa kweli nilikimbia na ile hela. Bwana asifiwe. Sasa nawaombea wamama msio na kisirani kama shangazi yangu. Unajua kuna vitu ukikosa unaanza kuwa na kisirani. Tikize, muangalie jirani yako mkazie macho. Mwambie usizeeke vibaya. Hakikisha una hela. Hakikisha una kitu cha kufanya. Bwana asifiwe. Mjukuu tu kasahau kukwambia morning. Si umeona umeanza kiburi. Umeanza kiburi. Hiki ni kiburi. Bwana asifiwe. Hiki ni kiburi, nimekiona tayari. Dawa yako iko shingoni. Ninaombea wamama na wababa tusizeeke vibaya. Tuwafundishe watoto kweli. Lakini hakuna kitu ukimwangalia mtoto ndo anakutia uchungu mpaka unajikuta una uchungu na uchungu unazaliwa tena. Ninakuombea usizeeke vibaya. Mtoto wa watu kaamka tu asubuhi, ndo hajajua saa 9, saa 10. Alafu unajua watoto bado hawajaelewa kwamba sasa hivi saa asubuhi au saa ngapi. Ameamka tu na ule usingizi. Hujanisalimia, hujanisalimia. Asubuhi asubuhi umemwasha kofi la kulia. Mwambie jirani yako, tikise kidogo. Mwambie jirani, usizeeke vibaya. Hakikisha una kitu cha kufanya. Hii ninayokuambia si kitu cha kukudanganya. Shangazi yangu alikuwa ananitafutia makosa. Sasa nimechelewa. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kwenda shuleni na ni siku ya kufua nguo. Sasa tuliko kuwepo mvua ilikuwa inanyesha kila mara. Nimefua nguo vizuri. Nimefua nguo vizuri. Akaniambia mimi nikimaliza kupika mtu asinyoshe. Na mvua imenyesha. Na mimi nikaona na buy time ifike hata saa 6 saa 7 ili angalau nichukue zile pasi zile ili ninyoshe nikaushe nguo ili asubuhi nivae. Akasema nikimaliza kupika huwa nazima moto. Na asubuhi nguo zinachulizika maji. Nikasema nikawashe mkaa nipigwe au nivae nguo mbichi niende shule. Nilivaa nguo mbichi nikaenda shule. Ananiuliza mbona unatetemeka? Nikasema hapana, ni maji yalinimwagikia. Sasa msiishi na watoto, mnawatengenezea, mnaharibu saikolojia za watoto wenu kwa sababu ya kukosa maono. Na hii nitawazungumzia sana, kwa sababu watoto sasa hivi wameharibika kwa sababu ya namna ya malezi ambayo tumewapatia. Hakikisha kuwa hauwapatii watoto wako malezi mabaya. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili nataka uliangalia leo hii ambalo huyu nabii alimuuliza, mstari wa 3 anasemaje?
Mstari wa 3 anasema, akasema, nenda ukateke vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Mungu akikwambia kachukue vitu huko nje, je, una mahusiano na watu ya kwenda kuchukua vitu huko nje au hauna? Na hilo pia muulize jirani yako. Muulize jirani, je, una watu wanaweza kukuamini ambao wakakupa vyombo vyao? Hapa tunachozungumzia ni uaminifu. Kuna mtu mwingine ukimkopesha hela, na ndio maana nataka nikufundishe. Akija mtu akikwambia nikopeshe hela, Kama una amani, akikuomba laki, tafuta 10,000, mwambie hivi, unajua una marafiki wengi, mi 10,000 nimekupa, wewe zunguka tu kwa marafiki wengine. Bwana asifiwe. Linda kiroho chako. Sijui unanielewa? Linda kiroho chako. Linda kiroho chako ili isije ikatokea kwa sababu ya watu ambao sio waaminifu. Mimi nawajua watu ambao wameacha kanisa kwa sababu waliwakopesha watu wa kanisani. Kama Wakristo ndivyo jinsi walivyo, walokole ndivyo jinsi walivyo, mimi siwezi nikaabudu kwenye makanisa yao. Lakini aliyemuumiza alikuwa ni mmoja. Usiwe shuhuda mbaya. Mwambie usiwe shuhuda mbaya. Uwe ushuhuda mwema. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo nilitamani uliangalie, jifunze kuwapa watoto wako au kuwapa nafasi watoto wako kuwa na uwezo wa kufanya vile Mungu anataka wafanye. Sijui kama unaweza kunielewa kwa Kiswahili kizuri. Nilipozungumzia habari ya uwezo, sikuzungumzia uwezo wako tu. Hakikisha huu uwezo unaenda mpaka kwa watoto wako. Watoto wako wawe na nafasi ya kuzalisha, waoneshe namna ya uwezo ambao wanaweza uko ndani yao. Leo hii watu hawawezi kwa sababu waliambiwa wakulima utakuwa wewe. Wangapi wanaelewa? Siku moja nikiwa nimesafiri nimeelekea mahali, nikawa najaribu kumwambia mtu ndoto yangu. Huyu alikuwa ni mkuu wangu wa shule. Anasema, unajua wewe kijana ulifanya vizuri sana, sijajua huku mbele uliendeleaje. Nikamwambia, unajua mwalimu, maono yangu sasa hivi mimi nimeachana na vile vitu nilivyokuwa naviona. Maono yangu ni haya. Unajua alisemaje? Yaani kweli kwenye umri huu mwanangu unataka upotee kabisa. Yaani kweli wewe kuwa mchungaji kwenye haya makanisa ya kiroho haya. Unajua mimi ni mtu mzima, nimekushinda na elimu kidogo. Unajua nini kilitokea? Aliumwa. Alipoumwa alikuwa karibia na kufa. Alikuwa karibia na kufa pale Dodoma. Kuna sehemu pale Dodoma panaitwa Makole. Na kanisa letu lilikuwa liko mbali. Sasa ilishapita miaka mingi sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaabudu pale kanisani kwetu. Akasema, Pastor, ninaomba, mimi nina mzee wangu anaumwa sana. Hakuniambia jina, ila hakuniambia anaumwa sana. Nitamani ungepita nyumbani siku moja uweke hata mkono. Nikasema ngoja niombe Mungu. Nikawa namzungusha kwa kweli, mimi ni mtu ambaye sipendi kwenda kwenye manyumba ya watu. Nikawa namkimbia kimbia. Siku moja Mungu akaniambia nenda. Naenda nakutana na mwalimu mkuu wangu. Na mimi nikajifanya kama simkumbuki. Nikasema, ndo wewe. Akivuta picha ni kama inakuja inaondoka. Anajaribu kunisalimia hivi na mimi najifanya kama sikumbuki. Nikampiga fire akaamka. Alivyoamka nikamwambia, unakumbuka yale maneno ulisema uchungaji huu utanipeleka wapi? Ndio umekuinua kutoka kwenye hiki kiti leo. Sasa nikaanza kumtania au nirudishe ugonjwa. Hakikisha unajua kusimamia maono, hata kama wengine watakataa hayo maono, hata kama wengine watasema hapana, hata kama wengine watasema hautafika kule, ili mradi ni Mungu amekuonesha, yasimamie, kazana na hakika yakatokea. Nikawa namuuliza Hajafariki aliniita akaniambia, unajua kutokufahamu ni kubaya sana. Mimi sikujua kwamba una kitu kikubwa namna hii. Unajua pale mimi nilikuwa nimeshaandika na urithi na nilikuwa najiona ninakufa, lakini namshukuru Mungu wako kwa sababu amenitoa kwenye mauti. Na mimi natamani nikuambie kitu kimoja. Hakikisha unajenga uwezo ndani ya ndoto ambao umeiona, lakini pia katika ndoto za watoto wako wajenge uwezo wa kuamini kuwa yuko Mungu, ni lazima zitatokea. Nashindwa kuendelea sana na sana, lakini nitasema vitu vichache. Unajua adui mkubwa ambaye tuko naye sasa hivi ni muda. Sema muda. Kitu ambacho uliweza kufanya jana inawezekana leo huwezi. Ninakumbuka nikiwa baba yangu alikuwa ni mtu wa mazoezi, alikuwa kocha wa timu fulani huko Mbeya pia. Kwa asubuhi, unajua watoto wa kocha wanaweza kukimbia kama baba yao, lakini sasa hivi nikijaribu kwenda ule umbali nilikuwa naenda zamani, hata siwezi. Bwana asifiwe. Kuna vitu nilikuwa naweza kabisa, nilikuwa naweza kuruka ruka, lakini sasa hivi hata nikisema tu nipoteze dakika 5 huwa ninaumia. Lakini zamani nilikuwa na muda hata kukimbia na muda wa kwenda uwanjani nikanyosha, sio mbaya kufanya. Lakini sasa hivi nikiangalia ule, ikiwa haiko ndani ya muda wangu, ninaanza kujua kwamba nimemega ratiba ya Mungu hapa. Kujifunza kukimbizana na muda huo huo ulionao ili mradi yatokee ambao Mungu ametaka yatokee. Sijasema kuwa mazoezi ni mabaya, ila nilichozungumzia ni kwamba binafsi yangu kuna vitu ambavyo pengine vilikuwa vinawezekana kwa urahisi kwa sababu nilikuwa na muda, lakini sasa hivi haviwezekani kirahisi kwa sababu huo muda sasa hivi sina. I pray for you in the name of Jesus. Mungu akusaidie na akupe muda wa kuhakikisha unayaona yale ambayo Mungu ametaka uyaone. Sijui kama unanielewa. Unajua ukikosa muda umekosa kila kitu. Sijui kama unaelewa kuwa muda ni kila kitu. Sasa muda ndani yake una kitu kinaitwa umri. Sema umri. Umri ulio nao leo hii ukicheza nao kidogo tu, nasema ukicheza nao kidogo tu, ukicheza nao kidogo tu, lake si jambo baya, ni kuhakikisha vizazi vyako havifikii kule Mungu ametaka vifike. Sema kwa jina la Yesu, watoto wangu, vizazi vyangu vitafika kule ambako ndoto niliiona. Jambo lingine la msingi unapofikiria kuwekeza au kuna maeneo ya kuendelea kuombea, ni kuombea damu ya familia. Na hapa nitaongea kwa uchache. Maeneo ya kuombea ni damu ya familia. Kuna damu zingine za familia zingine. Unajua kuna damu zingine ni kama kulima miwa katikati ya shule. Nasema hivi, kuna damu zingine ni kuacha sukari darasa la kwanza alafu ukatoka. Ukitaka kuwekeza, make sure unaangalia na damu yetu. Ninaongea hii nikimaanisha, mwambie jirani kuwa makini, angalia damu yetu inakubali nini, angalia damu yenu inakubali nini, ili uweze kujua. Huwezi kujua bila Roho Mtakatifu. Kuna vitu vingine haviko kwenye damu yenu. Okay, labda niruhusu leo niongelee Wachaga.
Niruhusu pia niongelee wale watu wa kinga, wale jamaa wanafanya biashara na Mungu amewaamini katika madhabahu ya biashara. Okay, wewe na mimi tumeaminiwa kwenye nini? Jiulize hicho kitu na hakikisha kama ukikipata unakifanyia kazi. Lakini inaweza kuwa kisiwe cha kidamu yenu, lakini Mungu ametaka kuleta mapinduzi kupitia wewe kwenye damu yenu. Kwa hakikisha ukitoka na jibu, utoke na jibu la moja kwa moja. Na ndio maana usiende kuuliza mtu juu ya kesho, maana anaweza kukuambia kuwa unajua ukilima miwa kuna ile shule, na wewe ukaanza kusikia ukasahau kuwa kuna shule. Kuna mazao huwezi kulima kwenye shule, namaanisha. Sijui kama tunaelewana. Jiulize swali na kuombea damu ya kwenu ikubali matokeo. Sema kwa jina la Yesu, upande wa baba yangu hautakataa maono yangu, upande wa mama yangu hautakataa maono yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Upande wowote wa kabila lolote, kutokea upande wa mama au upande wa baba, hautakataa mafanikio yangu. Maono yangu yatakubalika na yatafanikiwa kwa jina la Yesu. Haya maombi omba sana, usije ukawekeza kitu ambacho bibi yako alifeli. Sijui kama tunaelewa. Kila mtu ni mchanganyiko wa damu ya mama na baba yake. Hakikisha kama una wazazi wako wako hai, waulize ni biashara gani mlifanyaga mlifanikiwa. Utakuja kuelewa baadaye. Ningetamani la uelewe sasa hivi. Baadaye wakati unakuja kujua kuwa damu yetu ilikuwa haikubaliani na kitu fulani, ndio unaanza kupata shida. Unajua kwenye damu ndimo imebeba asili yako, vizazi na vizazi, na mambo ya kiroho kupitia damu. Vyote vinavyotokana na damu havionekani kupitia wewe, ila vinaonekana kupitia damu yako. Wewe ni matokeo ya damu ya baba yako, au wewe ni matokeo ya kuwa hapo ya mama yako. Sasa usipojua wao walifanikiwa wapi kirahisi, na wewe uyaombea hayo malango, itakuwa ni hatari. Hatujaumbiwa kufanya kila kitu. Si kila kitu Mungu ametaka tufanye. Na hapa nazungumzia uwekezaji binafsi. Kuna mwingine anashinda kuelewa, pastor unazungumza nini? Nazungumza namna ya kuombea maeneo ya kuombea kwenye uwekezaji binafsi. Bwana asifiwe. Isaya 65 mstari wa 22. Katika ulimwengu wa roho unatakiwa kuishi umri gani? Nataka niliweke sawa hili, maana nimezungumzia umri, na katika umri fulani kuna mambo fulani yanatakiwa kutokea, unatakiwa uyajue. Isaya 65:22.
Isaya 65 mstari wa 22 unasema, hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Muda
Siku nyingi.
ila wanaotakiwa kuifurahia ni wateule, sio watu wote. Niruhusu tu nikufundishe, sitamani kukuhubiria leo. Anasema kuna watu wanajenga ila hawakai. Wangapi wameshawahi kuona watu wamejenga nyumba nzuri, ameingia amekufa?
Umeshawahi kuona wamejenga ila wakai, wamefungua tu biashara wamekufa? Maanake katiba za umri wa kwao zinamkataza kuwa haukutakiwa kujenga mwaka huu. Kwako haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Haitakuwa hivyo kwa vizazi vyako. Ni lazima ujue katiba ya watu wa kwenu. Jua hii katiba itakusaidia. Lakini Biblia inasema, endelea, rudia tena ule mstari. Anasema pale watakaa.
Anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake.
Ndio. Yaani maana yake hawatajenga na wala hata kama mtu mwingine ndani ya hiyo nyumba. Lakini hapa nataka nikuoneshe tafsiri alichokuwa kimaanisha. Maana yake kuna watu watajenga na nyumba zao zitakaliwa na wao, lakini kuna watu watajenga na nyumba zao hazitakaliwa na wao. Ninaombea kwa jina la Yesu, uwe na maono, alafu hayo maono yakufaidishe wewe na vizazi vyako kwa jina la Yesu. Haya, nenda tena mstari mwingine, anasemaje?
Mstari mwingine nasema hawatajitaabisha kwa kazi bure,
Manake sisi hatutahangaika kwa kazi bure,
wala hawatazaa kwa taabu,
wala hawatazaa kwa taabu. Manake hata katika kuzaa kwetu tutazaa kawaida,
kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana,
kwa kuwa hao ni wazawa waliobarikiwa na Bwana
na watoto wao pamoja nao.
na watoto wao pamoja nao. Sio kama umeelewa hapa kitu ambacho nitamani ukielewe sana, ni kwamba kuna watu ambao wanatakiwa kudhihirithi hizi baraka, ila ni wateule tu wa Mungu, na wewe ni mmoja kati ya wateule wa Mungu katika jina la Yesu. Lakini jambo lingine ambalo natamani uliangalie, nilikuwa nimeandika hapa, asili ya jina la kwako. Unajua asili ya jina lako lina maana sana. Wangapi wanajua stori ya Yabesi? Wangapi wameshawahi kusikia? Hebu nenda pale, nenda kwenye stori ya Yabesi. Unaona Yabesi anasema, lau kama Mungu ungenibadilishia jina, asili ya jina lako. Inawezekana umepewa asili ya jina la hasara, kwa kuwa aliyewahi kuishi duniani mwenye jina kama hilo, yeye alikuwa ni mtu wa hasara. Sasa hapa sizungumzii kwamba uwe na majina ya kizungu. Inawezekana tu utafute jina lingine ambalo hata kwenu walipo. Uwe Tuntufya ila ambayo sio wa kwenu. Nilikuwa naangalia ushuhuda wa mtu mmoja, akasema nilipojua kuwa watu wa kwetu wakijua naitwa fulani na nimefanikiwa wataniua, ilibidi abadilishe jina. Na ndio maana Mungu yeye haitwi Mungu tu, ila anaitwa Jehova ile, anaitwa Jehova Shama, anaitwa Adonai, Jehova Thabaos, Simba kabila wa Yuda, mfalme mkuu wa vita, Yawe jemedali wa vita, Mungu wa miungu. Sijui unaona Eliolam. Yote haya ni majina ya Mungu. Mungu wa Isaka, unapomuita unaita kwenye agano la Isaka. Mungu wa Yakobo, unapomuita Mungu wakati huo unamuita kwenye agano la Yakobo. Mungu wa Ibrahim, unamuita Mungu wakati wa agano ambalo yeye aliagana na Ibrahim. Sijui unanielewa? Jina lako lina maana sana. Kwa siku jina lako linaitwa mara ngapi? Hawezi kujua. Nitakupa taswira fupi. Kwa mfano, tunachukua mtu tunambatiza jina la asiyebarikiwa, anaitwa asiyebarikiwa. Kila mtu unapomuita asiyebarikiwa, kutokubarikiwa kunakaa ndani yake. Jiulize, asili ya hilo jina ambalo unalo linamaanisha nini? Kama lina asili mbaya, tunalifuta katika jina la Yesu. Tunalifuta katika jina la Yesu. Umepata Yabesi. Sijui kama unaona.
Sijui kama mnaona kuwa katika ulimwengu wa roho vitu vipo vinavyotukwamisha, ila sisi hatuvioni. Tukifeli ndio tunasema Mungu hayupo. Sio kwamba Mungu hayupo, kuna vitu vilivyosababisha. Sasa wewe mfano unaitwa hasara, mtu anaitwa shida. Samahani kama sijui kama ndani ya mtoto wa shida, mawazo, masumbuko. Oh my God, I pray for you in the name of Jesus. Usiitwe majina hayo. Na kama uliitwa zamani, tumekufutia hilo jina kwa jina la Yesu. Automatically unajikuta unasumbuka. Masumbuko, masumbuko, masumbuko. Kwa masumbuko yanakuja. Shida, shida vile vile zinakuja. Unajua kuna watu wanaitwa tabu. Tabu vile zile zinakuja. Chochote ambacho unakiita kinakujaga. Chochote ambacho una tabia ya kuwa unakiita mara kwa mara kinakuja. Chochote ambacho unakitafuta mara kwa mara kinakuja. Ambacho unakiita kina tabia ya kuja. Ukikiita kitu kina tabia ya kuja. Na wewe nakuuliza swali, asili ya jina lako ni zuri au baya? Kama asili ya jina lako ni baya, mwambie Mungu, futa hili jina, futa asili ya jina hili, nipe jina lingine. Ndio maana tulibatiza watu hapa ili kubadilisha asili yao. Lakini jua maana ya jina lako ili uliombee. Lakini pia jua namna ambayo, jua kiapo au agano la ile jina ambalo ulipewa. Wengine, unajua nasikiliza kesi nyingi. Wengine wakasema, unajua niliona yule mwanamke niliyekuwa naye kwenye enzi ya ujana, unajua yule mwanamke nilimpenda sana, nikaona binti yangu tu nimbariki jina lake. Na wewe mama hata hujui, umechukua kwa kajina ka binti yako, kumbe ni mtu fulani wa mume wako wa zamani. Bwana asifiwe. Kuna muda unamwambia, una uhakika hili jina limetoka kwa Bwana? Hebu ngoja tuombe siku tatu. Usikurupuke. Usikurupuke. Una uhakika hili jina limetoka kwa Bwana? Akisema nina uhakika limetoka kwa Bwana, unamwambia hebu ngoja tuombe tena. Sijui kama unanielewa. Akikwambia unajua sijui kama nilitamani tu, unasema ngoja tuombe la kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini jua kazi ya jina lako ni nini? Wewe unajua kazi ya hilo jina? Nani anajua maana ya jina lake? Nani anajua maana ya jina lake? Okay, nani anajua maana ya jina lake? Unaitwa jina lako pengine ni upendo. Hakikisha unaomba mpaka upendo wa Mungu unaonekana kwenye macho yako. Sasa mimi ninarudi kupata shida kwa watu ambao wanaitwa tabu. Na hapa ninazungumza kweli. Wanatakiwa waombe mpaka tabu ionekane kwenye maisha yao. Kwa sababu jina lina maana, jina ndilo limebeba maisha yako. Sasa angalia, wanaomba tabu. Unajua jina la Tabu ni jina la bibi yangu. Lakini sio, unajua bibi nani nilimpenda? My friend, Mungu alimpenda zaidi kuliko wewe ulivyompenda, ndio maana alimchukua. Mungu alimpenda zaidi Tabu kuliko wewe ulivyompenda, ndio maana Mungu alimchukua. Tatizo unapata shida. Bwana asifiwe. Jua maana ya jina lako ili uombee hilo jina. Usipojua huwezi kufanikiwa. Pengine wewe ni silaha ya vita. Jiite kabisa, mimi ni silaha ya vita, nitapambana na vizazi vyangu vitafanikiwa. Sasa hata hujui jina lako. Ninawaombea sana wazazi, msipewe watoto wenu wasipewe majina, ni hatari. Lakini jambo lingine niliandika, kuna vitu vinaitwa tabia na sifa. Wewe una sifa gani?
Timotheo wa pili 1:4-5. Sifa ndio itakayofanya ufanikiwe au usifanikiwe. Kuna watu wana sifa za kupata kazi ila hawawezi kupata kwa sababu tayari uhalisia wa majina yao, uhalisia wao umeibiwa na upo kwa mtu mwingine. Na ndio maana kama unaotaga ndoto hizi hapa, unajiota pengine unafanya kitu fulani kikubwa, lakini ukijikuta kwenye ulimwengu wa mwili ufanye kitu kikubwa, manake kiroho adui anatumia uhalisia wa maisha yako. Timotheo wa pili 1:4-5.
Timotheo wa pili 1:4-5 inasema, nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi.
Eunike anayo na mama yake anayo. Kazie macho kama unakaa na mtu ambaye ana smartphone. Mwambie hii tabia yako hii, hauombi na unakesha TikTok, watoto wako watakuwaje? Kama simu inaweza kucontrol wewe, aka katabia katakuwa tu kwa watoto wako. Pengine haitakuwa ni ulevi wa simu, itakuwa tu ni ulevi wa kitu kingine, hawezi kujizuia. Hakikisha unatengeneza tabia, maana wewe usipotengeneza tabia hao watoto hawatakuwa na namna nzuri ya kufanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani sana ujifunze kutengeneza tabia. Wangapi watatengeneza tabia jioni ya leo? Wangapi watasema watatengeneza tabia? Ninaomba jifunze utengeneze tabia na sifa. Na ndio maana unaweza kujikuta matajiri kuna sifa ambazo wanazo, ndio maana wanaitwa matajiri. Ikiwepo ya kuto kuongea sana, ikiwepo ya kusema tafuta hela. Matajiri wasemagi hivyo. Au mimi na hela wewe. Ushawahi kumsikia tajiri anasema hivyo? Unajua huyo ni hela za mchicha, ana hela za mchicha. Bwana asifiwe. Hela iko mdomoni, hela inakaa kwenye mfuko wa shati, hela haiongei. Principle ya hela, nitakuja kuwafundisha hii. Principle ya hela haikai mdomoni, hela haikai kwenye mdomo. Hela inakaa kwenye mfuko wa shati. Hata wewe nakufundisha, ukiwa na hela usiongee mdomoni. Na hela inakaa benki au kwenye mfuko wa shati. Tutaanza kuona tu ngozi yako inanawiri taratibu hata kama upake mafuta. Mjawahi kufuatilia hii kuwa wafanyakazi wa benki hawezi kuzeeka? Hivi mjawahi kufuatilia? Lakini sisi tuna mama hapa mmefanya kazi benki. Hebu msimame kwanza. Hebu simameni kwanza tuwaone. Wakikwambia hawa mama wamefanya kazi benki, unajua kwa nini? Sio kwa sababu wamesoma hesabu. Bado simama, nitawaambia mkae tu mama. Unajua kwa nini hawazeeki? Hela ina tabia ya kufanya kitu kimoja kinaitwa comfortability. Sio, mnanielewa? Kaeni. Si unaona ukiwaangalia hauwezi kuamini kama umeshamaliza miaka yao 60 ya kuajiriwa na serikali na bado wana nguvu. Sio, mnanielewa vizuri? Hela ina tabia hiyo. Sasa sikiliza, sio wote, ila waliokuwa na neema wanaofanya kazi benki au wanaofanya kazi kuna sehemu ambazo wanashika hela mara kwa mara hawawezi kuzeeka haraka. Hela ina tabia. Tabia ya hela ni hesabu. Unajua hela ina tabia gani? Hela ina tabia mbaya. Hela ni kama maji. Ukiweka kwenye glass inakuwa kwenye nanilia glass. Ukiweka kwenye chupa ya ndoo kubwa inakuwa vile vile.
Kwa mtu yoyote ambaye anaweza kukuwa na mahesabu ya billions, kufikiria a lot of oh my God, subhanallah. Anaweza kufikiria hesabu kubwa, hawezi kuzeeka mara kwa mara. Jifunze na wewe ili ukitaka usizeeke mara kwa mara. Anza kupiga hesabu ya bilioni. Alafu una makazi. Sio kama mnaelewa. Hivi unajua kuna muda unapata wapi usingizi? Hata tu umekaa kwenye simu yako unaanza kuandika bilioni 1. Unajua kwa mfano nikipata bilioni 1, nikilipa kikoba 800,000 inabaki shilingi ngapi? Sio, unanielewa? Hizi ndio picha tunazozisemea. Mungu ukinipa milioni 800 alafu ninadaiwa 78,000 nitabaki na shilingi ngapi? Jifunze hii, hautazeeka haraka. Akili ya mwanadamu. Oh, nihame hapo. Hata watoto wako ili wajifunze vitu vingi kutokea kwako. Kuna mtu mmoja akasema wamama wana access kubwa ya jinsi walivyo na watoto wao wakawa vile vile na akili waliokuwa nayo. Kwa hiyo mama usilale, hata baba pia usilale. Make sure kuwa unajipigisha hesabu za mara kwa mara. Muujiza wa milioni 50 tu, milioni 50 na kushinda kubudget, ufanye nini, ufanye nini upate faida. Na ndio maana Mungu hawezi kukupa kitu ambacho anajua hautapata faida. Jambo lingine, kuwa na tabia. Maana wewe leo ukijenga tabia ya kufanya mahesabu, mimi unajua tangu nimeona nimemaliza masuala ya shule, hata mbinguni kuna hesabu. Hivi hamjui kuwa Nuhu Mungu alimpa vipimo ili atengeneze safina? Unasikia silaha 5, sijui silaha ngapi, urefu utakuwa ngapi, upana utakuwa ngapi. Mungu, anyway, tutakuja kuzungumzia habari ya mathematics kwenye Biblia. Jifunze kuwa na tabia, lakini endelea kujifunze kuombea ardhi, maana ndiyo kibebeo cha yale ambayo Mungu anataka akufanikishe kupitia wewe. Mwanzo 12:1, Yoshua 24:2. Afu kisha twende tukaombe. Mungu akamwambia Abraham, toka wewe, nenda mpaka katika nchi nitakayokuonesha. Nenda mpaka katika nchi nitakayokuonesha. Jiulize swali, huko unakoenda au Mungu alikokutuma uende ndiko ambako Mungu amekuonesha? Ukikuta sio, basi ujue hujajua namna ardhi au namna kule alikotaka ukae. Nisomee haraka haraka kama umepata.
Mwanzo 12:1 inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako huko, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Okay, kuna ardhi za aina nne. Ardhi ya kwenu kwa baba yako na mama yako, kwa baba yao, yani hapa ni kwa bibi yako. Mahali ulipowahi kuishi ni ardhi ya kuiombea. Ardhi uliposoma ni ardhi ya kuiombea. Ardhi ya asili ulioinunua. Ardhi za aina tano. Ardhi ya bibi yako aliyemzaa baba yako au mama yako ina maana. Ardhi ya pili ni ardhi ya baba yako na mama yako pale ulipolelewa. Ardhi ya shule uliyosomea na jina la kijiji ulichosoma na shule uliyosoma ina maana. Lakini jambo la nne ni ardhi ulionunua ina maana. Ardhi uliowahi kuishi na sasa haupo ina historia yako, ina maana. Si unanielewa? Na ardhi yoyote ambayo Nimeshafikisha zote tano, nimemaliza. Haleluya. Kwa hizi aina tano za ardhi ziombee. Yoshua 24:2.
Yoshua 24:2 nasema, Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim, naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine.
Okay, anachotaka kutuambia hapa kuwa Mungu alimwambia Abraham atoke kwa sababu Tera alitumikia miungu mingine. Una uhakika gani kwenye ardhi ambayo baba yako alikuwa anakaa? Siku moja alitindikiwa na matatizo, akaenda akamwambia Kalumanzila, mimi siui, na hii ndio, angalia Wakristo, angalia Wakristo, mimi siui, ila piga zindiko hapa. Tikiza jirani yako mmoja, muulize baba yako au babu yako, unajua kuwa kuna zindiko mahali? Alipoona mambo yaendi, akageuka nyuma, akajua hakuna mtu anamuona, akatafuta mtu akamwambia piga zindiko kimya kimya. Wakati amefanya mpango, wewe na mama mmesafiri kwenda kwa shangazi, kumbe alikuwa na jambo lake nyumbani. Halafu akawatumia kuku, akawatumia na hela ya sikukuu, mtakuja baada ya hii sikukuu kupita. Alafu akasafirisha mtu kutoka Sumbawanga kimya kimya mpaka pale nyumbani, akapiga kitu. Alafu wewe ukienda, kile kitu kina madhara na wewe, hata kama ukukiweka wewe. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anatuambia. Mungu akamwambia Abraham atoke. Kwa nini atoke? Kwa sababu nyumba aliyokaa ilikuwa ina miungu mingine na yeye Mungu alikuwepo. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nataka tuende tukaombe sasa. Namna ya kutoka kwenye hivi vyote ni kuomba rehema. Na mstari ambao Mungu ametupatia wa kuombea rehema ni huu hapa. Ufunuo wa Yohana 5:9-10. Lakini ngoja nimalizie kabila na lugha. Kabila na lugha. Kabila na lugha. Ngoja nimalizie kabila na lugha. Malizie, soma mstari. Kabila na lugha vinabeba asili ya kwenu. Asili ina tabia ya kufuatilia mtu popote alipo. Hata kama sio leo, itakufuata tu mpaka ipate taarifa na kushughulika na wewe. Asili hauwezi kujitenga nayo mpaka ni Mungu amekutenga. Nisomee Ufunuo wa Yohana 5:9-10. Asili inaamua kesho yako.
Ufunuo wa Yohana 5:9-10 nasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Amen. Basi Mungu akubariki sana. Nataka nimalizie hapa, lakini wakati unajiandaa kusimama, tutakuwa tuna maombi ya kuomba juu ya kabila za watu. Unajua mndani si tuko kabila mbalimbali. Inawezekana wewe ukikutana na Wachaga tu ndo utafanikiwa. Mungu awalete hao.
Kuna watu pengine ni Wanyakyusa, wakija tu kwenye maisha yako ndio utafanikiwa. Kuna watu ni Wapare, kuna watu ni Wandali, wakija. Anasema Mungu alimnunulia watu wa kila kabila na lugha. Na naomba leo hii, hauwezi kufanikiwa mpaka una watu. Ninaomba Mungu akununulie watu wa kila kabila na kila lugha. Simama kwa miguu yako. Maombi yetu tutaomba katika mfumo ufuatao. Ileta Tanzania mbele za Mungu, na kisha tutaenda kuombea baadhi ya mikoa. Ila wakati tunaomba, wewe mwambie Mungu, ninaomba nipe watu wa kutembea pamoja nao katika maono ulionipa, au wakawe wateja wako, au wakawe watu ambao watasababisha kile ulichokibeba kikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa yote yanakufahamu.
Kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu. Kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu. Kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu. Kuwa wewe ni Mungu usiye, mataifa yote,
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu.
Mika, lakini ni nje ya muda wako.
Sasa nalalamika, lakini nje ya muda wako ninaomba unisamehe
Ninaomba unisamehe kwa sababu ya lango la muda nililopoteza.
sababu ya lango la muda nililopoteza.
Omba sasa kwa ajili ya lango la muda. Ripapahante kona ramandala kapapapapa sikapalamandele
Wewe ni mfalme Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya lango ambao nimeupoteza Bwana.
mashekepa
Wewe ni Mungu ambaye
ripapa
ukanipa uwezo wa kufanya yote, ukanipa watu wa kila namna wanaoweza, lakini Bwana sikuweza kufanya, lakini Bwana sikuweza kutenda yale ambayo nilipaswa kuyatenda.
sapapapa
Leo ninalalamika, leo ninalalamika kwa sababu nilishindwa kufanya, kwa sababu ulinipa muda nikashindwa kutimiza.
rapapapa
Yesu, nimekuja kwako.
kwa jina la Yesu Kristo. Rimasekapa. Listen, sema e Bwana Yesu, jina langu, asili ya jina langu sijui limebebeshwa nini, sijui walinipa kwa sababu gani.
Ee Bwana Yesu, jina langu, asili ya jina langu sijui limebebeshwa, sijui walinipa kwa sababu gani.
Mungu, ninatoa kila sababu za kibinadamu walizonipatia jina langu.
Mungu, ninajua kila sababu za kibinadamu walizonipatia jina langu,
Ninaweka sababu ya uneno lako na mapenzi yako kutokea, kutokea, kutokea na kutimizwa kupitia mimi na jina langu, kwa jina la Yesu.
ninaweka sababu ya neno na mapenzi yako kupokea, kutokea, kutimizwa kupitia mimi na jina langu, kwa jina la Yesu.
Sema, e Mungu wangu, ninahitaji watu sahihi ninapoenda kuwekeza,
Ee Mungu wangu, ninahitaji watu ninapoenda kuwekeza,
ninaomba Mungu ninunulie watu, ninunulie watu, ninunulie watu, ninunulie watu kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu ninunulie watu.
naomba Mungu ninunulie watu, ninunulie watu, ninunulie watu, ninunulie watu kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninunulie watu.
Haya, anza kuomba, mwambie Mungu akununulie watu.
Yesu, ninaomba kwa Bwana, inua watu kwa jina lako.
Ripapapapa
Maana neno lako linasema ya kwamba wewe utaniinulia watu wa kila namna, ya kwamba wewe utaniinulia watu wa kila namna.
pasekepa
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba Bwana uniinulie watu.
ripapapa
Naomba Yesu kapate kuinua watu kwa kila namna kwa ajili ya utukufu wako.
indanamakapale mama.
Kristo aliye hai, watu kutoka kaskazini, watu kutoka kusini,
In the name of Jesus. Mwambie Mungu kila watu wa faida. Sema kila watu wa faida kutokea Dar es Salaam wakanifuate kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kila watu wa faida kutoka Dar es Salaam wakanifuata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila watu waliokusudiwa kwenye hatima yangu kutokea Dar es Salaam, Kinondoni, Ilala, Temeke, Kigamboni, Ubungo, wakanifuate kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila watu walio kwenye hatima kutoka Dar es Salaam, Kinondoni, Ilala, Temeke, Kigamboni, Ubungo, wakanifuata kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba ye Mungu, kila watu wenye hela yangu waliojificha kwenye maeneo niliyoyataja, kwa jina la Yesu waanze kunifuata, waanze kuja, waanze kuja kwa jina la Yesu.
Ninaomba kila watu waliojificha maeneo niliyotaja, kwa jina waanze kwa jina la Yesu.
Sema, ee Mungu wangu, ninaomba watu kutokea Arusha, watu kutokea Arusha mjini, Arusha mjini, Arumeru, Arumeru, Longido, Monduli, Karatu, Ngorongoro, kote huko, kila mtu mwenye faida yangu, mwenye hela yangu, mwenye cha kwangu, ninaomba kwa jina la Yesu atapita kwenye malango yangu, kwa maana malango yangu yamefunguka leo hii.
Ee Mungu wangu, ninaomba watu kutokea Arusha mjini, Arusha mjini, Arumeru, Arumeru, Longido, Monduli, Karatu, Ngorongoro, kote huko, kila mtu mwenye faida, mwenye hela, mwenye cha, ninaomba kwa jina la Yesu atapita, maana yamefunguka, nina yule kutokea mwenye cha faida yoyote atanifuata, atanifuata kwa jina la Yesu.
Ni lazima huyo mtu kutokea Arusha, mwenye hela yangu, mwenye kitu cha kwangu, mwenye faida yoyote, atanifuata, atanifuata kwa jina la Yesu. Sema, ninaomba kwa ajili ya watu wa Dodoma, Chamwino, Dodoma mjini, Chemba, Kondoa.
Ninaomba watu wa Chamwino, Dodoma mjini, Chemba, Kondoa, Mungu wangu,
Mungu wangu, Bai, sema Bai, Mpwapwa, Kongwa, kutokea Dodoma, yoyote mwenye cha kwangu atanifuata, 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 atanifuata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bai, Mpwapwa, Kongwa, kutokea Dodoma, yoyote mwenye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mungu wangu, kila watu wangu, watu wa faida kutokea Iringa, Mufindi, Kilolo, Iringa mjini, wakanifuate, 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 waje na dhahabu zao, waje na fedha zao, waje na kitu ambacho kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu, kutokea Kagera.
Kila watu kutokea Mufindi, Kilolo, Iringa, wakanifuata, waje kutokea Mungu wangu, kutokea Karagwe, Muleba,
Mungu wangu, watu kutokea Biharamulo, Karagwe, Muleba, Bukoba mjini, Ngara, Misenyi, Biwelwa.
Bukoba,
Sema, Mungu wangu, kutokea Bukoba, waje, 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 maana wewe Mungu unabariki mtu kupitia watu, nami najua kuna watu wangu wana hela yangu, wana faida yangu kutokea popote ambako ninataja na ambako sitataja, ninawaita njoo, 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 njoo na faida kwa jina la Yesu.
kutokea waje, waje, maana wewe unabariki kupitia nami na watu wanafanya baba bako ninawaita njoo, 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 njoo na faida kwa jina la Yesu.
Mungu wangu, ninaomba kutokea Katavi, Mungu wangu, kule Mlele, Mpanda, Tanganyika, waje, njoo, njoo, njoo na hela yangu, njoo na faida yangu kwa jina la Yesu.
Mungu wangu, ninaomba kutokea Katavi, Mungu wangu, kule Mlele, Mpanda, Tanganyika, waje, njoo, njoo, njoo na hela, njoo na faida kwa jina la Yesu, kutoka Kigoma, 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 Kasulu, Kongo, Uvinza, Buhigwe,
Kutokea Kigoma, Kigoma, Kigoma mjini, Kasulu, Kakonko, Uvinza, Buhigwe, Kibondo, waje wanifuate, wanifuate kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Mungu wangu, ninaomba kwa ajili ya Kilimanjaro, Siha, Siha, Moshi mjini, Mwanga, Kombo, Rombo, Hai, Same, kila mtu aliyoko Kilimanjaro mwenye faida yangu, mwenye hela yangu anifuate. Njoo, njoo kwenye mlango wangu, maana umefunguliwa, hautafungwa mchana na usiku, kwa jina la Yesu. Sema watu wote kutokea Lindi na Chingwea, Ruangwa, Liwale, Lindi, Kilwa, njoo, njoo, ita watu Ramasakapa Ripaseketelema Babati, Mburu, Mburu, Hanang, Hanang, Kiteto, Kiteto, Simanjiro, watu wote kutokea huko wenye hela yangu, wenye faida yangu waje kwa jina la Yesu. Sema watu kutokea Mara, Rorya, Rorya, Serengeti, Bunda, Butiama, Tarime, Musoma, watu wote kutokea Musoma, kutokea Mara, ninawaita njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Kutokea Mbeya, Chunya, Kyela, Mbeya mjini, Rungwe, Mbarali, ninawaita kutokea Mbeya, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Kutokea Morogoro, kutokea Morogoro, Gairo, Gairo, Kilombero, Mvomero, Morogoro mjini, Ulanga, Kilosa, Malinyi, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Ninaomba kila cha kwangu kilicho kwa watu kinifuate, kinifuate kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya kesho na vizazi vyangu. Watu wote niliowataja watakuja, watakuja, watakuja na faida ya kuniwezesha kusimama kwenye vizazi vyangu na nafasi yangu. Sema, e Bwana, nawaleta watu wa Mtwara, Newala, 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 na Nyumbu, Mtwara, Masasi. Sema, e Bwana, Tandahimba, ninawaleta wote kutokea Mtwara waje kwa jina la Yesu. Nawaleta kutokea Mwanza, Ilemela, Kwimba, Sengerema, Nyamagana, Magu, Ukerewe, Misungwi, njoo, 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 njoo. Sema, ee Bwana Yesu, kutokea Njombe, Njombe mjini, Ludewa, Wanging'ombe, Wanging'ombe, Makete, njoo, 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 njoo. Tunawaita kutokea Pwani, Bagamoyo, Mkuranga, Rufiji, Mafia, Kibaha, Kisarawe, Kibiti, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Kutokea popote mlipo Pwani, mtakuja na hela zetu.
Mtakuja na faida zetu kutokea Rukwa, Sumbawanga, Nkasi, Kalambo. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Ruvuma na Mtumbo, Mbinga, Nyasa, Tunduru, Songea, tunawaita watu kutokea huko. Njoo, njoo kwenye hatima yangu. Sema, ee Bwana Yesu, nawaleta watu kutokea Shinyanga, Kishapu, Kahama, Shinyanga, ninawaleta njoo kwenye maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, kutokea Simiyu, Busega, Maswa, Bariadi, Meatu, Itimila, Singida, Mkalama, Mkarama, Manyoni, Singida, Ikungi, Ilamba, njoo, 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 Songwe, Songwe, Ileje, Mbozi, Momba, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Tabora, Nzega, Kaliua, Igunga, Sikonge, Tabora mjini, Urambo, Uyui, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Kutokea Tanga, Muheza, Mkinga, Pangani, Handeni, Korogwe, Kilindi, Lushoto. Sema kila yoyote kutokea pande yoyote, pande yoyote, mahali popote nilipopataja na ambapo sijapataja, ila papo kwenye dunia hii utakuja na hela yangu, utakuja na fedha yangu, utakuja na kila kitu changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, kwa kuwa ulimnunulia Mungu watu wa kila kabila na wa kila lugha, nami najua Tanzania kuna lugha nyingi na makabila mengi, nami ninaomba siku hii ya leo ninunulie watu wenye hela yangu, wenye maisha yangu, wenye kila kitu changu. Hawataniacha mpaka nimepata kile ulichotaka nikipate kwao. Ee Mungu wangu, ninajua kuna kabila za watu, ninajua kuna lugha za watu, lakini niondolee kila lugha mbaya, kila lugha mbaya kwenye mdomo wangu. Sema, Mungu niondolee lugha mbaya kwenye mdomo wangu, hasira kwenye mdomo wangu, chuki kwenye mdomo wangu, kila namna ya chochote kisichostahili kusemwa nisikiseme, ili wasije wakaondoka. Nipe hekima, nipe shauri, ili hao watu waachilie ulichowapa, waachilie kwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hii ninaamuru adui hatanizuia, hatanizuia, hatanizuia. Sema, kama kuna mtu yeyote kwenye kabila lolote nililolitaja, kwenye mkoa wowote nilioutaja, alinifanyia kibaya, hicho kibaya alichonifanyia kinarudi huko huko, kinarudi huko huko, kinarudi huko huko. Ee Mungu wangu, katika jina la Yesu, kila uchawi, kila ubaya, kila miungu ya ardhi yoyote, ya mahali popote paliponizuia kufika kule nakotakiwa kufika, ninaamuru kwa jina la Yesu, hiyo ardhi haitanizuia tena, kwa jina la Yesu. Muombe Mungu kwa dakika chache. Rimasaka pala matarema. Unaweza kumshangilia Mungu vizuri.
Jalizika. Tutapiga kelele hatuachi.
Umestahili, umestahili Bwana, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba.
Amen. Mungu akubariki sana. Tumemaliza ibada yetu ya leo.
You may not see our armor, you may not see our shields, but we're on the battlefield. Battlefield where the unseen wars are real. Defenders of our faith, we never withdraw. A fighting force that the enemy never foresaw.